Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Instagram. Zuchu ameposti hapa hii ni video akiwa ana promoti ngoma yake, akiwa ana promoti ngoma yake ya Lollipop. Anaimba na kufurahi na nini akiwa ndani ya gari, anaenjoy kweli kweli, anazidi kupromoti albamu yake izidi kufika mbali zaidi. Kila siku Zuchu anatutolea mavideo kama yote, na ni moja kati ya wanawake ambao kiukweli amewekeza nguvu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba albamu yake inafika pale ambapo yeye anataka ifike. Anapromote kwa nguvu zote, anafanya kazi, anarekodi, anashoot video za kupromote albamu yake usiku kucha mpaka halali. Unaona bwana, just tu kupost Instagram na YouTube huko video hizo ili kuzidi kupromote albamu yake, nyimbo mbalimbali. Na hapa Zuchu akaja tu akaandika kwamba keep enjoying Peace and Money album available on every streaming platform, #Lollipop. Baada ya kuwa ameandika hivyo, Mashalavu akaja kwa emoji za moto. Huyu akaja akasema kwamba huu wimbo hata sio mzuri. Anasema binti unajitahidi sana kupromote kwa sababu kwamba umeomba na kwamba umeomba, lakini ambaye kwamba umeimba na Yemi Alade. Anasema kwamba mtu aje ajibu comment yangu halafu aone. Waweza kwamba kwani ulimsaidia katika uandishi? Anasema wewe kinachokuuma ni nini? Huyu akaja akasema, huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hebu tereza huko, chura mjane wewe. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu kaimba nyimbo ngapi wewe msichana? Anasema kwamba mshenzi kabisa. Anasema kwamba ni wimbo wake, kwamba ni wimbo wake yeye. Anasema kwamba ndo alikuja, kwamba ni wimbo wake na yeye ndo alikuja na idea, lazima ajikaze kwenye kazi katika kupromote wimbo wake. Yakasema kwamba hebu toka hapa na pua yako kama filimbi za meli, hebu kakojoa ulale huko, mchawi kuroga. By the way, huyu aliye comment anaitwa Scorpion. So amekuwa na wajibu hapa watu ambao wanakuja ku comment kwenye kureply kwenye comment yake. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, mbona unasikiliza? Anasema kwamba na unaujua vizuri, hebu tutokee hapa. Yaani wimbo unasema ni mbaya alafu unaujua. Huyu akaja akasema kwamba hovyo kabisa, dume zima huna haya. Toa, anasema kwamba toa wako basi tuone, kenge mbuzi wewe. Huyu akaja akasema kwamba yani ninyi tena ndo mna roho mbaya tena na tena. Kwa sababu kwamba Zuchu twende kazi, anasema kwamba wote, anasema kwamba twende Morogoro mama. Kwa sababu kwamba if you are happy for Zuchu, use butter. Akasema kwamba msanii wetu mpendwa, anasema kwamba tunaomba mavideo ya wale wale, anasema kwamba kwamba tunaomba mavideo ya wale wale, hujanizidi na mwizi na Lollipop. Yakasema pia kwamba albamu yako ni kali sana mama. Kwa sababu kwamba kwani Zuhura una macho kwamba una macho kumkitoweo. Anasema kwamba star wangu mimi unaweza alafu huringi. Huyu akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba jamani mimi naonaga huyu dada bwana ni mzuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, only my queen Zuchu. Anasema kwamba kiukweli nakupenda sana my highness on music palace. Yakasema pia kwamba Zuchu from Zambia, anasema I love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu forever, kwa sababu kwamba she look like American girl. Yakasema pia kwamba sure Zuchu queen. Yakasema kwamba keep moving Zuchu and focus on your music. Yakasema kwamba we miss your content Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu wetu tunakupenda, our beautiful, kwamba you are so beautiful as you are. Huyu akaja akasema Zuchu umependeza sana, kwa sababu kwamba mke wa Simba ugopeni matapeli. Anasema kwamba sasa tunaomba uanze kufanyia challenge wimbo mwingine madam, huu umetosha, ni ushauri tu. Kwa sababu kwamba walai tena na asinge imba na Yemi Alade huu wimbo. Anasema kwamba au basi. Anasema msije mkanitukana. Akasema kwamba wakutukane nini? Wimbo umetosha sasa, wote ni mashabiki zake, tunasema ukweli, tunampenda, lakini huu wimbo tumesha uelewa sasa, ni zamu ya wimbo mwingine. Love you Zuchu. Kwa sababu kwamba kuna sehemu ukishikwa vizuri unaweza sema ukweli. Kwa sababu kwamba keep the advice for your family members. Yakasa kwamba hajakataa uelewe kwamba hajataka uelewe, amejua umeelewa. Anasema kwamba mwenyewe ana malengo yake na huu wimbo, akimalizana nao ataenda kwa next. Anasema kwamba kwa hiyo tulia, albamu ina nyimbo nyingi sana, songa Boomplay au kasikie zilizobaki mwaya. Huyu akaja akasema pia kwamba na bado hujasema kwani Yemi akafanyaje ndo iwe basi wimbo mzuri hata angeimba peke yake. Huyu akaja akasema kwamba wewe sema ukweli bwana. Anasema Zuchu hana nyimbo, ndo hivyo hivyo, kila siku huu wimbo bila Yemi Alade. Anasema kwamba si unaona kwamba wimbo bila Yemi Alade ungelikuwa ni mbaya, si unaona kaung'ang'ania. Huyu akasema kwamba mbona huongelei hujanizidi, umeng'ang'ania kabla kwamba umeung'ang'ania, kwamba mbona hujaongelea hujanizidi, ameung'ang'ania kabla kuingia kwa huu. Anasema kwamba wewe unawashwa tu mtu kung'ang'ania wimbo ambao ameimba mwenyewe, alafu mwanaume mzima hauoni aibu. Anasema kwamba uende kwa peji za wanaume wenzako huko, toka hapa kwa Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba umeanza kupaniki sasa. Sasa huyu akasema kwamba hayo kwamba umeanza kupaniki sasa, haya huo hujanizidi wewe, umeuonaje? Uko wapi? Umeishia wapi? Yani hana nyimbo nzuri Zuchu, mwambieni ukweli, msimfiche. Huyu akaja akasema pia kwamba haya, wewe mwenye wimbo mzuri mbona huko hapa kwa mtu mwenye nyimbo mbaya? Anasema si usonge kwa hao, si usonge kwa wimbo mzuri. Anasema tunapenda huyu mwenye nyimbo zake mbaya. Huyu akaja akasema kwamba Yemi kaua sana, ila hata angeimba peke yake. Anasema kwamba sishangai, maana humjui Zuchu wewe. Akasema pia kwamba sasa kila mtu si ni mpango wake jamani. Akasema kwamba wewe mjinga kweli kweli na litawachoma sana. Kwa sababu kwamba tatizo ubongo wa mende, unafikiri unasimpendi Zuchu. Anasema kwamba sio, mie nampenda sana Zuchu. Anasema na nikwambie tu kitu, Zuchu uwezo wake wa kuimba wote kaumalizia kwenye ile EP ya mwanzo kabisa alotoka nayo. Mule kaimba Zuchu. Sasa hivi nyimbo zake zote harudishi mara mbili, kwamba nyimbo zake zote hurudishi mara mbili, ni mbaya mbovu. Haya, tukana sasa, ila ukisikiliza utanielewa. Huyu akaja pia kwamba wako kama wakunguni, wewe unajua nini kuhusu kuimba? Anasema kwamba umeimba nyimbo ngapi wewe tokea uzaliwe? Sasa kwamba hizo mbovu ndo zinapendeza kufanya uko hapa, zinakupendeza na kukufanya uko hapa. Unataka aimbe kitu kimoja kila muda ili akufurahishe wewe, kenge maji usokuwa na mbele wala nyuma.